Jina langu ni Emmanuel Terer, kilomita 313 kutoka jiji kubwa Nairobi. Nipo katika kaunti ya Uasin Gishu. Hapa ni City of Champions. Tumesikiza sana kwamba kuna Source of Champions na vile vile kuna Home of Champions. Hapa mara nyingi tunafahamu kitu kimoja kwamba inazalisha sana wanariadha. Tofauti leo tumekuja ajili kubwa ni kuwakuta wakulima ambao wanaendeleza shughuli ya ukulima katika kaunti ya Uasin Gishu. Andamana nami Emmanuel Terer kadi tufike tamati. Kama kawaida, kipindi cha Kenya's Gold ninasema kwamba kalamu, karatasi, andika, tekeleza baadaye, ili nawe upate nguvu ya kulisha taifa la Kenya. Tutatembea sana katika taifa la Kenya na tutakuletea mengi kuhusiana na masuala ya ukulima. Twende kazi ili usome na sisi. Welcome to the City of Champions.
Welcome to the City of Champions.
Hii ni
Kenya's Gold.
Kwa majina naitwa Amon Bett. Hapa ni Kamzee, Ngeri Award, Uasin Gishu. Mimi niko na miaka 26 kwa sasa hivi.
ukulima ulianza lini bwana?
Ukulima nilianza miaka 4 iliyopita nikiwa tu nimemaliza chuo changu cha high school, ndio nikaanza. Baada ya muda mfupi tu nikaanza ukulima wa passion.
Inafurahisha sana. Ni nini ilikusukuma ukaamua utaanza kazi ya panda karakara?
Kitu ilinisukuma nikafanya upanzi wa passion fruits ni kutokana na rafiki yangu alikuwa anafanya upanzi wa passion fruits. Jirani tu anaitwa Amos. Nilitolea kwake, alikuwa anapata mapato mzuri. Nikajiambia pia ninafaa kuwa na kakitu mfukoni, nikaanza biashara ukulima wa passion fruits.
Okay. Na tangu siku hiyo kuna mtu ambaye amejitokeza umfunze?
Kuna wengine nimewafunza, kuna majirani pia wamepanda kidogo, ingawa walipanda mwaka moja, mwaka huo hawajapanda. Kutokana na hiyo, Bwana Terer, nashukuru umetembea huku na ningependa kukufunza jinsi ya kupanda karandela ili pia huku ni karandela.
Huko kwetu tunaita Karan? Okay. Sawa sawa.
Hiyo ndio jina inatumika zaidi.
Huko kwetu Bomet tunaita Kirindila.
Kirindila ni labda ni eneo lingine na kila mtu na lugha yake.
Sasa wacha kwanza nikupongeze. Wewe ni mdogo kweli kweli, na inafurahisha kuona kwamba watu wadogo wanajisukuma hapa. Kwako mtazamaji ambaye wewe ni mdogo, je, unafahamu fika kwamba haijalishi miaka yako, bora umepata nafasi tu ya shamba, yule mzazi akikuruhusu, sukuma kabisa. Bingwa, nifunze ba.
Asante.
Umesema nataka kujua namna tutafanya hii.
Asante. Kwanza unatayarisha shamba, unapika dawa ya kuchoma nyasi ili ikuwe safi, unachimba shimo,
Ehe. Kabla hata tuende hapo, ukishapiga dawa utoe nyasi, inafaa ikae kwa muda gani?
unaiacha mpaka ikauke kabisa, mpaka hakuna ile nyasi iko green hata moja, ikuwe imekuwa plain, hakuna uchafu.
Green. Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Alafu
Unakuja unapima shamba yako, measurements ya shamba, unapima mashimo, unaanza kuchimba.
kuna mtu atakusikiliza hizo measurements, nieleze tukifanya hii kazi.
Measurements mzuri ni 2 meters to 3 meters apart, karandela ingine mpaka nyingine.
Okay. Sawa sawa. Twende kazi.
Yeah.
Okay.
Shimo lingine unapika 2 meters away from the first nini.
Twende tuone. Okay.
Unapika moja, mbili.
Mbili. Okay.
Yeah.
Sasa hapa ni mimi kufanya kazi.
Okay.
Hii kazi usipotumia akili bila wasiwasi utakwama sana. Angalia, naondoa udongo ili nirahisishe kazi yangu. Mwishowe shimo letu likwende sawa namna mkulima wetu ametueleza. Sasa kwako mtazamaji vile vile na mkulima, usijipatie kazi kubwa sana kwa kutoondoa udongo kwenye jembe lako.
Hiyo bado, hiyo ni kama futi 1, unaenda futi 2 chini, futi 2 upana
Mbili chini. Okay. So bado ni extend hapa ama chini?
kidogo, unaweza extend kando.
Okay. Sasa kuna mtu ambaye anakutazama. Topsoil. Niambie importance ya kuondoa ama ya kubakisha.
Umuhimu wa topsoil, unatoa ile ya juu kwa maana iko na content yake ya fertility iko juu than ile yenye iko chini. So unatoa ya chini unaenda kando, ile ya juu unaiweka kando yake.
Okay.
Ili ile ya juu itangulie chini.
So wewe vile unaongea hivyo, kuna mtu ambaye pia mdogo, hii knowledge ume extend kutoka wapi?
Yeah. Knowledge ya upanzi tumetumia marafiki, watu wenye wanapanda. Unaenda pia kwenye social media unafanya research, unapata zile ma content mzuri, una imply kwa shamba, inakusaidia.
Okay. Okay. Kwa mtu ambaye anakutazama na hajajua sana, nimfahamishe kwamba kuna kipindi tunaita Kenya's Gold.
Yeah.
Hapa utasoma sana, sio? Umewahi tazama, sio?
Nimeitazama. Asante.
Vile tumechimba hivi shimo letu, sasa lipi ambalo linafuata?
Lenye linafuata kwa kawaida unaacha shimo at least ipate hewa kabla ya kurudisha chini.
Okay.
After imebaki imekuwa fresh, imekauka mzuri, imepata hewa ya nje, unaiweka manure,
Okay.
unaimwaga juu kwa vipimo.
Wapi? Hapa tunapima aje?
Unaweki kwa mchanga ya kwanza, unaweka kwa hii mchanga yenye ilikuwa ya juu.
Mbolea yako hii umechanganya nini na nini?
Hii ni mbolea peke yake ya ng'ombe. Unaiivisha, unaiacha kwa muda, after imekauka, unaiweka pamoja, unakusanya, inakaa mpaka inaiva, mpaka ina change inakaa white.
Okay. Ikikaa white inamaanisha nini?
Imeiva kabisa vizuri.
So umemaliza siku ngapi ndio upate hiyo white?
Hiyo white inaweza kaa karibu, ni ile ukitaka kuharakisha unaweza ongeza maji ndio ikae, ndio ikue haraka.
Oh, okay. Lakini kwa relaxation zako tu zile 1 month.
One month.
Okay.
One month.
Sasa so tuende kazi. Umesema tunahamisha kutoka.
Tunazipima, tunaiweka.
Okay, tupime basi.
Yeah. Tunazimwaga juu ili isaidie wakati unarudisha chini ichanganyane vizuri.
Okay. Baada ya hapo
Unarudisha mchanga chini.
gani kati yazo?
Unarudisha hii pole pole tu.
Okay. Na mkono. Jembe tu.
Na jembe tu.
Okay.
Hivyo. Unaona inachanganyana.
Kweli. So
Hivyo.
bwana, hii ni mbinu nzuri sana kwa mtu ambaye angechukua time yake kuchanganya.
Unaweza kuwa mkulima mzuri.
Asante ndugu. Lakini unajua kujituma tunakotoka sisi. Sio shamba letu kwa Kalenjin lazima ujitume.
Ndio hiyo.
Hii ndo chanzo kabisa. Kabla uende mjini tunaanzia hapa.
Unajituma kwanza.
Sawa, baada ya hapo.
Baada ya hapo unakuja sasa wakati wa kupanda.
Okay.
Baada ya kuchanganya, kuja na seedlings yako.
Okay.
Yeah.
Unafinya finya kwanza.
Kwa wingi unaweza weka maji ndo wakati unafinya inashikana mchanga ndo isi slide.
Ya slide. Okay. Na pia kuslide kutoka kwa karatasi. Okay.
Unaipasua. Yeah.
Naona mzizi tayari ulikuwa umetoka kwa karatasi.
Yeah. Yeah.
Kuna hatari fulani labda?
Ina shida.
Haina shida ikichomoka hivyo. Okay. Sasa,
Baada ya hapo unaichimbua na mkono namna huu,
Okay.
napanda
Nimeona ukitunza sana mizizi isijikunje.
mzizi isijikunje, ndo ipate hewa ya kupata hiyo manure na ipate wakati mzuri wa kujifungua, isikae sana ikunjane, ndo stretch ikule ipate chakula yake,
Mbona? Okay. Oh, ina stretch. Okay. Okay. Au finyi sana.
au isifinye sana.
So ukishapanda hivi, je, kuna mbolea mboji au manure tunaweka juu?
Kwa saidi itatumia hiyo mbolea, ila ukitaka ndo mzizi sitambae mapema, unaweka mbolea ya kama kawaida ya kupandia mahindi ndo ijitoe mapema.
Okay. Oh, okay. Oh, okay. Mbona wewe uliamua kutumia organic?
Ndo nitumie organic. Organic ni sio faster, mzizi itakula polepole, si kama ile ingine itanyeshewa iziende.
Oh, okay. Oh.
Hii itakula polepole mpaka wakati inatoa fruits.
Okay. Je, ni mzuri tuseme kwa mfano kwamba mte wako ukuje haraka kwa kasi ufuate mti, ama ni mzuri tulie tulie bila kwenda kwa haraka?
Ni mzuri kuenda kwa haraka lakini si zaidi.
Okay.
Unafaa ndio iende kwa haraka, unaweza spray, unatumia ya folia, ya matawi, ya kuchunga ili iende vizuri.
Okay. Okay. Sasa unafanya kazi nzuri kusema ukweli, kwa sababu najua kuna mtu ambaye anakutazama nyumbani, ni mkulima vile vile, lakini anataka kuuliza iwapo hii itabaki hivi ama kuna mti ambao unawekelea kusimamisha.
Asante. Ndio. Yeah. Baada ya kupanda unakuja unadungilia miti ili ifuate, na utakuwa unafunga step by step.
Good. Okay.
Mti mzuri.
So unaweka nguvu gani kiasi?
Unaiweka nguvu.
Tayari tumeweka mti wetu, ninafuata sasa.
Yeah. Unatafuta zile makanda za ndizi, una kama hii unaitumia kuifunga.
Okay.
Hivyo.
Okay. Mbona nisitumie tuseme kamba yoyote tu?
Uzuri wa hii ni ile kitambo ifike juu ni kitu yenye ni flexible, haikazi, inaweza katika, angalau ita
So inaweza katika. Okay. Na mbona mti wetu usitumie tendrils hizi jikunje peke yake?
tendrils. Hizi tendrils ni mzuri kama hizi unasikata.
Okay.
Unaona wakati unafanya tunaitwa suckers, unazing'ong'oa, ni mzuri kukata hizi ili wakati inapanda isikunje.
Wakati umepanda tayari. Oh, okay. Okay.
Wakati zingine inakunja matawi na matawi inafaa kupata hewa mzuri ya kukulia, ya kupata jua.
Okay. Sawa sawa. Good. Maji lazima ni yatumie wakati nimemaliza kupanda.
Ni mzuri kutumia maji wakati umepanda ikiwa probability ya mvua haiko.
Okay.
Lakini kama huku kwetu mvua ni mingi, mvua iko, ukipanda jioni uko sure itanyesha. So ni mzuri, unajua tu mzizi iko safe, iko salama.
Sasa mtu anajua baraka ya miche yake itakwenda sawa kabisa.
Iko itaenda sawa, haiwezi kauka.
Ndugu, umeeleza vizuri sana, kazi safi, na unahakikisha kwamba baadaye mche wetu utakwenda sawa.
Ni hivyo.
Nikushukuru bana, kazi nzuri. Wewe ni kijana mdogo, miaka hiyo umesema, na baada ya form 4 watu wengi wanahangaika kutafuta nafasi ya kwenda university, lakini ukasema darasa lako hapa.
Ndio.
Kwako mtazamaji na mkulima vile vile umesikiliza, tumefunzwa sana, mdogo kweli kweli, lakini anamiminika maarifa ajabu, na inamaanisha kwamba kila mtu na tajriba yake kulingana na taaluma ambayo yeye ameamua kuzama. Kwako vile vile, miaka iweje, muhimu ni kwamba taifa la Kenya ipate malisho yake, na malisho yenyewe ni shambani.
Kenya's Gold.